My dear, kwanza pole, alafu hongera kwa sababu kuwa na mtoto ni hatua nyingine ambayo baadhi ya wanawake wameshindwa kuifikia. Lakini ni hivi, kuna wakati sisi wanawake huwa tunakosea sana. Kosa ambalo ulilifanya ni kuzaa na mwanaume ukiwa kwenye mahusiano. Tunatakiwa kufahamu kitu kimoja hivi, mwanamke ambaye anaruhusiwa kuzaa ni yule ambaye tayari ameolewa. Kwa nini ambaye ameolewa? Ili kuepukana na haya matatizo ya kukataliwa watoto, kutelekezwa labda na mimba. Lakini kwa upande mwingine, kitu ambacho nakushauri dadangu, kama mwanaume alikataa mimba akasema sio yake, ukaja kujifungua pia akasema mtoto sio wake, huna haja ya kumlazimisha ama ya kumng'ang'aniza kuwa huyu mtoto ni wa kwako. Kama yeye amekataa, muombe Mungu, alafu omba hata msaada kwa watu kama ni mtu ambaye hujiwezi. Tafuta biashara yako ama tafuta kazi yako. Fanya ili umlee mtoto wako, kwa sababu zama za sasa hivi sio za kumlazimisha mtu kwamba kitu fulani hiki ni cha kwako wakati yeye amesema sio cha kwake. Licha ya kuwa unajua kabisa ni cha kwake. Acha, kwa sababu utaepusha vitu vingi. Huwezi jua huyo mwanaume labda wakati mko kwenye mahusiano alikuwa ana mihemko tu na wewe, hakuwa anakutaka, au huyo mwanaume anashindwa kumkubali huyo mtoto kulingana na mazingira ambayo yupo. Aidha labda ameshaoa, alafu mwanamke ambaye labda amemuoa yeye hana mtoto, au hajawa tayari kuitwa baba. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawako tayari kuitwa baba kulingana labda anaona sijamaliza maisha yangu ya ujana, au mimi nifanye kazi nimlishe mwanamke na mtoto wake. Kwa hiyo sikushauri umlazimishe. Unaweza ukamlazimisha akaja kukufanyia kitu kibaya kwa sababu unamng'ang'aniza mtoto ni wa kwake. Ila ushauri ambao nakupatia dadangu, kuna wanawake wengi sana walikataliwa mimba, wakazaa, watoto wakakataliwa, wakajitahidi kwa nguvu zao, wakalea watoto wao mpaka leo hii. Watoto wao wana nafasi nzuri, watoto zao ni madokta, watoto zao si wana kila nafasi ambayo wanaweza kuwahudumia watoto zao. Kwa hiyo mimi nakushauri, naamini unaweza kusimama na mtoto wako, unaweza kupambana na mtoto wako, kwa sababu mwanamke ana nguvu ambayo haiwezi kufikiwa na mwanaume yoyote yule, kama utaamua kujitoa ndani ya moyo wako na kuacha kumfikiria tena, yani tulilala wote lakini amemkataa mtoto. Flash hivyo vitu vyote, anza maisha yako na upya, kwamba fanya kama haujawahi kuwa kwenye mahusiano ila mtoto tu amekuja. Naamini utafanikiwa my dear.